William Ruto, you are politically confused. This term, one term, the source of one term is Rigathi Gachagua, right? You have subscribed to Rigathi Gachagua. Your business, juu ya magari everywhere. You are talking of wale wa jamaa wa one term. Yani hiyo jina hukuwa nayo, Gachagua amekufanya umejua one term ina exist. You are struggling to counter the term one term. Acha nikuambie kuna kitu mahali unakoseanga na hii itakucost tukielekea 2027. Umekuwa kwa Raila Odinga leo. Unajua you are not in Nyanza. You are in Luo Nyanza. Ile support utapata Kenya hii ukikaa State House ukiangalia ukimulika everywhere ni region mbili, Rift Valley and a part of Nyanza which is Luo Nation. And hiyo support ya Luo Nation is conditional. You will spend a lot of money, you will sacrifice resources, you will bribe people. Again, you will give nini practical. Sasa wachana mambo na promises. Practical. You execute projects in Luo Nyanza. That's why Raila Odinga lazima atembee na wewe. Hata ukisikiza language ya Raila Odinga venye anazungumza, ameingia pale anataka kuwatch venye mnatembea naye, are you implementing what you are saying? Ndiye apate ground kuwa watu wangu wasiseme ni broad based government na hakuna chenye nimefanya. That's why Raila Odinga ame service amekuja direct, mtembee na yeye. Usiende kudanganya watu wake, anataka kuona hiyo kitu umefanya na umeimplement. Ruto, timu Gachagua, Matiang'i, Musyoka, Wamalwa, Natembeya na hiyo lineup yote iko na timu ya watu wenye wameelewa siasa Kenya hii, wenye wamezoea kambi ya Raila na wengine wamezoea kambi ya Ruto, na wameamua kuja pamoja wapambane na wewe. 2027, the contest is not about Matiang'i, it's not about Gachagua, it's not about Musyoka. It's about the people, majority people of Kenya, and write the word majority. Leave all the minority who perhaps comments kumi bila break. Those others who are working in your government. I'm talking about majority. You know, majority can have their way, then minority can have their say. So wale wenye wako na say ndio wanaendelea kuzunguka hapa wakisema kumi bila break. But the truth, majority, unajua elections in Kenya is determined by numbers. Sasa angalia kama hii rally umefanya hapa Homa Bay. Compare with the rally Gachagua na Kalonzo wamefanya pale Ukambani, Machakos. Compare the two. Who has the majority turnout crowd? You, and you are the president. You also with Raila Odinga the mobilizer. Kalonzo amekuwa na Gachagua. Gachagua yule the one you impeached ndiye alikuwa na Musyoka. Compare that crowd. Na mtu wako hapa anasema eti kumi bila break na wengine wako hapa wanasema one term. So ni one term versus kumi bila break. Hiyo ndio the contest. Na unajua youths wanapendanga such excitements. Kumi bila break na one term. Sasa pande ya one term na kumi bila break, where are the numbers? That is the contest. Sahi Kisii one term. Luhyaland, Western Kenya one term. Ukambani one term. Nairobi one term. Mombasa one term. Alafu labda Rift Valley part of it kumi bila break. Nyanza anasema Luo Nyanza kumi bila break. Na those people you can't bank on them. How will you win this election come 2027? If you go to the line of stealing this particular election, Ruto, the country inaweza ingia kwa vita. If you really want to steal the election. Hizi masimu unaona hapa hizi za ma-Gen Z. Hizi smartphones hapa. Hata chifu akijaribu kuiba ama kufanya nini, regional commissioner, county commissioners watakuwa wamemulikwa na inasambazwa everywhere. Na you can't steal kwa Gen Z. Ibia Matiang'i, ibia Kalonzo, ibia Gachagua, but you will not steal from these young people. Ulisikia young people walihack system Tanzania? Ya police, wakahack system ya kila kitu. Who are the people to be presiding officers?
in different polling stations Kenya? Presiding officers, clerks and such. These are the same Gen Zs wenye wako na ICT knowledge. Huwezi iba this uchaguzi. Next episode inakuja. Fuatilia. William Ruto, you will not steal the 2022 2027 general elections. You will not. If you have any plan about stealing this particular election ya 2027, hebu panga maneno zingine, mambo ya wizi hautaweza. Acha nikwambie kwa nini. Unaona the Gen Zs of Kenya walienda wakahack system ya Tanzania, mahali kuna President Suluhu, ikaingia kila mahali kuwa Kenyans have hacked the system ya Tanzania. Hacker mpaka saa hii hajajulikana ni nani, lakini wenye wamehack ni wa Kenya. Obvious, si mzee amehack hiyo system, si mama, ni this age ya Gen Z. When you hear people talk of Gen Zs, don't think about physical war ama vijana wako na nguvu wanaenda maandamano. Why do you narrow this discussion to maandamano? Gen Zs means even they are ICT experts. ICT. Who knows? Hii system tutaihandle hivi venye tunataka. Kama kuna watu wataiba uchaguzi basi ni ma-Gen Z, si wewe. Utajaribu kuiba, unajua wale hackers watakuwa wameinterfere na hiyo system. Utawekwa hapo uko na kura milioni 1, maybe Matiang'i ama Gachagua ama Kalonzo Musyoka, whoever will be the presidential candidate, the flag bearer, with around 9 million votes. Ukienda kulalamika unatumwa enda kotini. Mpaka ikuje kujulikana kuwa system ilikuwa hacked, already someone is a president and the people are in celebrations. You need to understand this, that Gen Zs, your government is narrowing this or bringing this Gen Zs as if ni wale vijana wanaendanga maandamano. These are people who are learned. Kuna kitu hapa nataka nikujulisha hapa mapema, Ruto, uweze kuelewa kuwa wakati maandamano ilikuwa inafanyika for the first time, you saw lawyers wakitoka wamevaa necktie wanaenda kotini to represent Gen Zs. You saw that. You saw the medics wakiweka tents everywhere so that those Gen Zs wenye wamepatwa na shida wakimbie pale. Meaning medics were supporting the Gen Zs, lawyers were supporting the Gen Zs. Look at the church. Gen Zs walikuwa wanatorokea mpaka kanisani ndani. Who are these people giving these guys or Gen Zs accommodation? Gen Zs are people with smartphones who knows how to operate smartphones, who understands what to try to where, when and why. Gen Zs can modify even contents. These are not confused elements. These are sharp, intelligent young men and women wenye wamepitia masomo ya Kibaki ya bure. Wengine wamelipa ma school fees mpaka university. Experts. Au vijana wanashinda hata mawaziri wako wenye uko nao kazini. Umewawekea mtu kama Kabogo as a cabinet secretary for ICT. And there's a young man outside here who knows more than Kabogo. Ndio wanashangaa Kabogo anaweza tuambia nini kuhusu ICT. So if Kabogo saa hii system iwe hacked saa hii as we are speaking, na operation hata ya mishahara ikwamishwe from your government. Hata hiyo citizen account yote hizo zifungwe, hizo venye watu wanalipanga hiyo pesa ma online and such. Kabogo, the expert you have in your government, atakusaidia. Vita za Gen Z is beyond physical. It can go in the ICT way and you lose this election. You should be scared in this, and I can tell you, you are going home. It's not about Raila Odinga joining. You know, you are using the old system of thinking how to win this election. For the first time, Odinga amepata resistance. For the first time. You are dwelling on Azimio or numbers when already Raila Odinga lost Azimio a long time ago. It's only ODM that is in your broad-based government. Azimio is not part of you. CDAP, DAP party ya Eugene Wamalwa si ilikuwa Azimio. Jubilee Party zilikuwa Azimio, akina Jeremiah Kioni, akina Uhuru Kenyatta. Wiper zilikuwa Azimio. Hizo chama NARC Kenya zilikuwa Azimio. Hizo chama zote zimeenda na wenyewe na wananchi. So umebaki na ODM versus you, William Ruto.
You won't make 2027. Na ikishindikana, just resign. You know, that's the honorable thing you can do, because sitaki uende nyumbani ukiwa na aibu. I know a few people, the minority now, will be commenting on dissenting what I'm saying, but the majority will confirm this is the true reflection of 2027. Tukutane in the next episode. Inakuja, lakini you get this, you share, because this should reach everybody. Ni one term versus 10 bila break.
You are watching Wasos TV.